Ni miaka kadhaa sasa TLS imekuwa ikifanya kazi na wasaidizi wa kisheria kwa kuwapa mafunzo ya kisheria kwa lugha nyepesi pamoja na kuwapa machapisho yaliyo katika lugha nyepesi. Hata hivyo, TLS imekuwa ikishirikiana na wasaidizi wa kisheria kutoa elimu ya sheria katika maonyesho mbalimbali kama vile SabaSaba, wiki ya msaada wa kisheria na wiki ya sheria. Katika maonyesho ya SabaSaba ya mwaka 2020, TLS inashirikiana pamoja na Paralegal kutoa msaada wa kisheria, na hapa tunaye msaidizi mkongwe wa kisheria kutoka Temeke anayo ya kutueleza.
Kazi kubwa tunaifanya Paralegal kama Temeke, tunaisaidia jamii kuwapa elimu na msaada wa kisheria ili wapate haki zao katika kuwatetea au kufuatilia jambo husika wanalolitakiwa kulitekeleza. Ukitaka kumpata paralegal wa kata, unampata kwenye kata husika, unafika kwa afisa mtendaji wa kata, kwa sababu tuna mahusiano mazuri na maafisa watendaji pamoja na madiwani na pia hata wenye viti wa serikali ya mitaa wanakuwa wanaenda kwenye mikutano ile ya mitaa ile yao husika. Kule tunaenda kufanya utambulisho ili paralegal ajulikane anapatikana wapi. Mara nyingi sana anapatikana kwenye kata kwa sababu ni paralegal wa kata. Kwa hiyo mitaa yote ile ya kata ile husika inamgusa kabisa kupatikana. Kwa hiyo yeye mwananchi, kama unasikia, nenda kwenye kata yako husika utamkuta paralegal au tunasema msaidizi wa kisheria. Sisi kama paralegal au wasaidizi wa kisheria tuna mipaka yetu ya kazi. Si mara nyingi tunasuluhisha au tunatoa elimu. Kesi ikifika kwamba hii haina uwezo sisi wa kufika mahakamani, tunakabidhisha kwenye vyombo mbalimbali ambavyo vinahusika. Ama itaenda ustawi wa jamii, itaenda labda TLS, itaenda labda HLC au TAWLA na vyombo vingine ambavyo vinaendeleza ile kesi. Na vile vile kuna vyombo vingine ambavyo vikubwa zaidi yetu sisi kama mawakili, TLS, HLC, TAWLA, wao ndo mara nyingi sasa tunawapelekea kama tunakuwa na fomu za rufaa tunazifanya. Kwa hiyo tukiona hii kesi kwamba ni haina tena uwezo sisi kwa kuifanya, tunaandika barua ile ya rufaa, tunaipeleka sehemu husika ya kwenda zaidi kutatuliwa. Kwa wananchi nawaambia kwamba waje kwenye ofisi za paralegal. Sisi kama makao makuu ya Temeke Paralegal tuko makao makuu Mtoni pale Mtongani. Pia hata kwenye kata zetu waone maparalegal, kesi zile ambazo hazina uzito sana wa kufikisha mahakamani au polisi. Kuna kesi zingine zinakuwa ndogo tu za kusuluhisha na kumaliza jambo bila kupata gharama yoyote, kwa sababu unapoenda zaidi kuna kesi zingine ni ndogo, lakini sasa unapoteza muda na gharama pia. Kwa hiyo tunaomba sana wananchi, paralegal wapo nchi nzima kwenye wilaya zote na kata zote, kwa hiyo waone ili wapate kuwasaidia. Kwa kazi tunazofanya kama za kutoa elimu na msaada wa kisheria, tunaendeleza ili zile kazi kama tulivyokuwa miaka yote SabaSaba kwa kutoa elimu na suluhishi. Pale itapokuwa kwamba inaonekana kwamba inataka rufaa, basi kwa sababu tuna watu mawakili pale pale TLS, tuna watu wa mahakama, ni rahisi sana tatizo lako kulimaliza pale pale kwa wakati mwafaka, kwa sababu watu wote watakuwepo. Kwa hiyo tunawaomba wananchi waje SabaSaba kwenye banda la mahakama. Tutakuwa sisi tupo paralegal kwa kutoa elimu na usuluhishi, pia kwa tukuwepo mawakili kutoka TLS na mahakama pia wenyewe kama mahakimu na pamoja na majaji. Kwa hiyo tunaomba wananchi wafike ili wazidi kuleta matatizo yao ili yashughulikiwe.